Na kupigilia msumari kauli zao Bwana Amos. Mmoja pale amezungumza vizuri kwamba swala zima hili limeletwa na haki, haki, haki. Haki za mtoto, haki za mama, haki za wazazi. Kumbuka kutolewa kwa adhabu hii ya viboko kulitokana na kongamano lile la kitaifa kule Dakar mwaka 2000 ambapo waziri enzi zile wa elimu Kalonzo Musyoka akasema ile sheria itolewe, manake ilisemekana kwamba Kenya imekuwa ikiendeleza vitendo vya kuchapa wanafunzi kupita kiasi na tunakiuka haki zao. Ni kweli kwamba kuweka haki nyingi ndio kumeleta haya yote?
Sidhani kwamba kudai kwamba haki zinapotolewa ndizo zinapochangia utovu wa nidhamu. Manake tujaribu kuangalia njia mbadala. Wakati ambapo hamna haki, ni nini ambacho kitakuwepo? Jinsi nilivyosema pale mbeleni kwamba zipo sheria nyingi tu, watu wanapokosea sheria watu wanapelekwa mahakamani wanafungwa. Lakini je, hili limeweza kuzuia kukosekana kwa visa vya uhalifu nchini kweli? Havijawahi kupelekea. Kwa hivyo swala ambalo linagubika shule zetu ni kwamba shule ni kioo cha jamii.
Naam.
Shule ni kioo cha jamii, na kwamba utovu wa nidhamu ni swala ambalo pia lipo katika jamii. Nafikiri ningependa kumkosoa yule mtazamaji wetu mmoja ambaye anadai kwamba nyakati zao wakati kulikuwa na kiboko shule hazikuwa zikihusikwa kwenye visa vya kuchoma shule.
Ehe.
Hiyo si kweli, manake vipo visa vingi tu ambavyo vimekuwa vikitukia wakati ambapo viboko vilikuwepo. Hata unapoangalia kisa kilichotukia kile cha Kyanguli kilikuwepo wakati ambapo viboko vilikuwepo, na visa vingi tu ambavyo vimetukia.
Karibia wanafunzi 70 wakapoteza maisha yao.
Wanafunzi zaidi ya 67 wakapoteza maisha yao katika kaunti ya Machakos. Kwa hivyo ni visa ambavyo vimekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hivyo hatuwezi kudai kwamba kuzungumzia juu ya swala la haki ndiko ambako kumepelekea kuwepo na tatizo hili.
Lakini wazazi wamelaumiwa, Amos, kabla ni kuchachawize tu, wamelaumiwa kwamba ukigusa mtoto wake, kwa nini umemchapa mwanafunzi wangu?
Nafikiri naam.
Kwa nini umemfanya hivi mtoto wangu?
Naam.
Na inasemekana sasa walimu wakaachilia kamba.
Sidhani kwamba wazazi wanastahili kulaumiwa pale. Manake unapoangalia visa, kwa mfano kisa ambacho kimekuwepo juzi kule kwenye kaunti ya Laikipia ambapo mvulana mdogo wa kidato cha pili aliweza kuumizwa hadi sehemu zake za siri kwa sababu ya adhabu. Unaketi kama mzazi na kujiuliza kwamba iwapo mwanao umempa kwenye mikono ya walimu au wale wadau wengine waweze kushughulikia mahitaji yake, lakini unaporejeshewa mtoto wako akiwa na balaa, ameumizwa. Tunakumbuka kwamba kisa kilichopelekea kuondolewa kwa adhabu ya kiboko kilitokana na mwanafunzi aliyepigwa kiasi kwamba akafariki. Manake tukirejelea ile hoja kwamba tuwepo na mizani au kuwepo na swala la kukadiria kwamba mwanafunzi anastahili kuchapwa kwa kiasi gani.
Viboko vingapi? Kama dawa?
Upo utafiti ambao unaweza kusema kwamba viboko vinafaa viwe viwili au viboko vitatu au vinafaa kuwa vinne kweli, kwa kosa la aina gani?
Kwa kosa aina gani?
Sidhani kwamba ipo mizani kama ile.
Ehe.
Kwa hivyo swala ni kwamba dhuluma kama zile zinafaa tu kuondolewa, manake hata katika idara ya magereza zamani kilikuwepo kwamba umeshtakiwa, hivyo basi mahakama imekupata kuwa na hatia, kwa hivyo unafungwa miaka 3 na viboko vitatu.
Naam. Aha.
Vile viboko tayari vishaondolewa. Kwa hivyo dhuluma za unyanyasaji zote lazima ziondolewe, manake tunapoangalia kwa sasa tunaanza na kusema kwamba mtoto anakosea apigwe kidogo, kisha unaelea jamii ambazo zinadai kwamba iwapo nampenda mkeo lazima umpanguze kidogo kwa makofi mawili matatu.
Nakumbuka nikisikiliza taarifa ule wakati
Kwa hivyo zile dhuluma zinakuwa kuonyesha upendo na mpige kidogo tu, lakini hawadhibitishe kwamba kupiga kidogo tu ni kupiga kwa kiasi gani.
kuonyesha upendo na mpige kidogo tu.
Kwa hivyo sidhani kwamba swala la kudai kwamba swala la haki ndio limechangia kuwepo na utovu wa nidhamu.
Aha.
Utovu wa nidhamu ni changamoto ambayo imekuwepo, na jinsi ambavyo tumesema hili ni tatizo ambalo linakumba tu baadhi ya shule zetu. Kwa hivyo hatuwezi kutumia shule chache ambazo zinakubika na matatizo kama haya kuweza kutengeneza sera ambayo inaenda kuathiri shule zote kote nchini.
Na mshikilia hapo hapo Amos Kaburu akiweza kuchanganua. Naona anapingana na Daktari Chris Wamalwa, huyu mbunge wa Kiminini ambaye anaomba kupeleka hoja hii bungeni.